Kwa watu mjue.
Serious kwa kitu nimegundua kuna loophole pale.
Eh? Hata kama kitu kinaenda kwa watu hiki.
Tuwe serious, tuondokeni.
Tuwe serious jamani.
Tuondokeni, sawa.
Yaani hamna kitu tunaweza kuwa serious.
Sawa.
Challenge ijayo ni ya Iringa.
Sawa.
Yeah.
Tuondoke.
Iringa.
Kutoka hapa tu mpaka Lugalo ukinishinda nakupa milioni 5.
Sio Arusha tena. Sawa.
Hapo wapi hapo? Hapo hapo katikati.
Gairo.
Gairo.
Kutoka Gairo
Kutoka hapa mpaka Gairo akinishinda nampa milioni 5.
unampa milioni 5.
Kwa sababu yeye kila kitu anabisha. Kila anapompiga anabisha.
Kila unapompiga anabisa.
Anabisha. Haya, nikuulize ndugu yangu.
Niambie.
Umeshaanza kurekodi kwanza, sija karuka hapo.
Ushahidi upo.
Sasa kama sijakushinda, hii milioni 3 ulionipa ilikuwa ya nini?
Hapo umempa milioni 3.
Sasa amenipa milioni 3 yake. Alikuwa anawabishia tu kwenye kamera, lakini mbona hela umenipa?
Hiyo clip ambayo nimeipost sasa hivi ndio clip yenyewe.
Kakupa muamala upo.
Dogo, dogo.
Kuna clip ambayo nimeipost sasa hivi kwamba wametumia masaa 5 kufika Dar Dodoma.
Wewe, ngoja, Baraka. Baraka.
Hiyo ndio clip sahihi.
Baraka.
Jamani, mimi nimepiga huyu mtu.
Huyu Baraka anafanya nini huku? Anafanyaje huku?
Ila kwa sababu ni kijana ambaye anapenda kujisifia, sawa, mwache ajisifie.
Oye, alete, eti hicho kibegi. Subiri bwana wewe. Nimuonyeshe laki.
Kauli mbiu ni moja, winner is a winner and loser always is a complainer.
Leta hiyo milioni 3 alonipa Hanscana, leta. Milioni 3 hiyo alonipa Hanscana nipe hapa.
So who is a complainer here? Look at the complainer.
Ngoja, unajua vitu vingine kwa ushahidi.
Complainer.
Ulinipa ya nini au nikurudishie hela yako? Unajua mimi bwana anasema mimi sio mshindi.
Complainer ongea.
Bora nimrudishie hela yake.
Lakini amekupa
Leta hiyo hela bwana, leta. Alinipa milioni 3 yake hii hapa. Tena hata haijafunguliwa.
kana ya nini tena hiyo?
Usifungue. Si hapa.
Loser is always a complainer.
Si hapa milioni 3 yake amenipa. Ulinipa hii ya nini? Chuka hela yako. Shika hela yako. Huwezi kuniambia mimi kubali kwamba mimi ni mshindi.
Kama unanipa ushindi, umeshindaje?
Kama nikupe ushindi basi shika hela yako.
Mimi ndiyo mshindi. Hii hela yangu.
Kwa nini umenipa? Nimeshinda mimi na ndio maana umenipa hela yangu.
Mimi sijampa hela huyu mtu.
Hujanipa hela vipi? Shika hela yako.
Hela yangu gani?
Shika.
Mimi sijaone. Yaani mimi ni mshindi. Nimekimbiza huyo mtu.
Mshindi wa wapi? Hii hela umenipa nini?
Mimi sijakupa hela wewe.
Dogo, dogo yuko wapi?
Hawa jamaa wametumia masaa 5 kufika Dodoma.
Njoo, njoo. Wewe hii hela amenipa nani?
Mimi nimetumia masaa 4.
Kwa sababu gani?
Amekupa kwa
Kwa sababu ya?
Mimi ndio
sababu ya kushinda.
Kwa sababu ya kushinda.
mshindi.
Si amenipa jana yeye.
Ametoa.
Tumebishana pale, amekuja hapa apartment kanipa.
Na ametoa. Alafu kuna picha, ile picha iko wapi? Ile simu. Wewe leta simu, leta simu.
Nani alipiga picha jana?
Kuna mmoja alipiga picha kabisa.
Alipokuwa ananipa hela.
Kwa hiyo hii hapa ni hela ya Hanscana kwa kushinda.
Alitoa milioni 3.
Alitoa milioni 3 kabisa.
Aliyoahidi kanipa. Sasa hapa nabisha, oh bana, wa Tanzania tusiwachanganye. Jana wamenitukana sana watu, oh wewe hatuelewi mshindi ni nani? Mshindi ni mimi. Alafu kitu kingine ni mjue kama ni mshindi, tembeleeni mtandao wake huyu jamaa pamoja na mtandao wangu. Jana amesema ngoja.
Loser is a loser and winner always a complainer.
Jana amesema
Loser is a complainer,
Kwa hiyo anaye
tulia,
winner is a winner.
complain ni nani?
tulia brother.
Anaye complain ninamsikia. Mimi niko zangu kimya.
Kwa hiyo una shika hela yako basi.
Hapana.
Shika hela yako bro.
Jamani, huyu mimi nimeshinda.
Shika basi hela yako, wewe si ni mshindi.
Nimemwambia hata hela ambayo nimeshinda sitaki.
Wewe si mshindi, shika hela yako.
Hapana, mimi sitaki. Mimi yani mimi nilivyo mimi tayari ni tajiri. Siwezi kukimbiza kutoka kule mpaka hapa.
Achana kwa mimi sio tajiri. Shika hela yako bana. Shika hela yako. Mimi mwenyewe tajiri bwana. Shika hela yako. Achana mimi. Mimi mwenyewe tajiri bwana. Wewe
Sawa bwana, Hanscana,
Katika hii tatu natoa moja amdishie.
asinizalishe.
Mimi kwake nilikuwa nashinda milioni 2 tu.
Sitaki.
Milioni 2 ndo yangu ya ushindi. Milioni 1 hii nitawagaia nyinyi ambao mlikuwa mnanishabikia. Andika namba yako ya simu hapo chini na jina itatokea nini.
Hii hela yako mimi nakupa.
Nitagawa milioni 1 kwa watu 20.
Hela yako hii nimekupa kwa sababu
Shilingi 50,000
Ngoja.
subiri.
50.
Hii kali sana eh.
Sitaki.
Kwa hata chini pale mtaandika namba zenu za simu.
Kali ya nini babu? Huyu mimi ndo mshindi.
Kwa hiyo
Anataka wagaie milioni.
Ila mimi kwa sababu ni tajiri, sitaki hela yake.
kwa sababu nimeshinda na huyu ana complain. So unajua loser is a complainer and winner is a winner.
Una complain nini bwana?
Winner nitatumia 50,000 kila mtu mmoja hapo chini. So andika namba yako ya simu, winner nitakuwa tu 50,000 50.
Sikia, wewe unawatumia shilingi ngapi?
Hii milioni 2 ya jamaa tunakula.
Unawatumia shilingi ngapi?
Taenda kula ndafu.
50,000 watu watano.
Mimi ngoja nawaahidi watu wa kamera hapo chini. Andika namba yako. Kila nigawe watu wangapi?
Kila atakaye kusifia au?
Sitaki kusifiwa mimi.
Anatoa rushwa.
Rushwa.
Naomba TAKUKURU usikie, toa rushwa. Toa rushwa.
Rushwa gani?
Si unataka wape watu rushwa?
Wakushabikia.
Wakushabikie. Nunua mashabiki.
Hanscana anatoa 50,000 kwa watu watano.
Rushwa hiyo. Rushwa hiyo. Ashaanza kutoa rushwa. Ndugu yangu, kwa nini unatoa rushwa?
Jamani, mimi ni ligi ya Italia. Wakama ya sugu mnaelewa nikisema ligi ya Italia. Hii ni ligi ya Italia.
Ligi ya Italia eh? Sasa endelea kwa hizo lugha zao mimi sizijui.
Nashukuru. Hanscana, mwisho wa siku ndugu yangu, jambo limefanyika, mmetoka Dar, mmekuja Dodoma.
Yeah.
Yaani kwanza nataka nifahamu mwanzo kabisa wakati idea inakuja na mkaamua kabisa kuifanya.
Leta hela bwana hizi.
Ilikuwa kama jokes, yani ilikuwa haina serious au ilikuwa serious toka mwanzo?
Uongo bana, watania hela zake hizi hapa bana. Asija kani
Inawezekana mapokezi ndio akasema.
mind.
Ilikuwa project serious. Mimi napenda sana kucheza kamari. Jamaa alisema kwamba ana milioni 2 anataka kuliwa, na mimi ni mtu mlaji mpunaji. Nikasema haya ni mpune. Nimempuna. So mashabiki zangu jueni tu nimempuna. Ni eleweni tu kwamba nimempuna. Kwisha habari.
Nimempuna. Nimempunaje? Niacheni mimi. Ila jua ndio nimempuna.
Mumpune nani?
Hii ni ligi ya Ninavyosema ligi ya Italia.
Niangalie huku. Niangalie huku.
Elewa.
Niangalie. Ndugu yangu niangalie.
Serie A.
Niangalie umempuna nani?
Nimempuna huyu.
Umempuna nani? Umempuna nani? Wewe umempuna nani?
Sasa mimi natangaza battle lingine. Hili ni battle of survival.
Ngoja nivae miwani.
Utapanga wewe mwenyewe tarehe na siku.
Ngoja nivae miwani.
Panga wewe tarehe na siku.
Ya kwenda wapi?
Utoke Dar es Salaam kwenda Iringa.
Nitoke na gari gani?
Hii hapa.
Hii. Wewe unatoka na gari gani? Wewe unatoka na gari.
Sasa hiyo ndio tatu hizo utata.
Sawa.
Hiyo hela tunapeleka kwa mwanasheria. Dar es Salaam.
Sio kama sasa hivi umenisumbua. Hii hela unajua umenipa kwa shida sana. Kanisumbua huyu bila kwenda kwa mwanasheria. Kanisumbua.
Mkataba unasainiwa kwa mwanasheria.
Watu wa Dodoma mnajua. Nilimbeba mpaka juu kuanzia pale, nilivyombeba pale akaficha gari. Tumeenda pale akaficha clown yake. Alificha clown lakini hela amekuja kunipa kwa mbili. Haya sawa.
Tutaenda kwa mwanasheria.
Ndio.
Tutasaidia.
Mwanasheria wangu lakini.
Sawa, no, tumtafute mwanasheria neutral.
Wa kwangu.
Sio wangu, sio wa kwako.
Neutral.
Neutral.
Mwanasheria unaye tuangalia hapa njoo DM.
Yote ehe.
Aje DM kwangu kwako. Akija DM kwako simtaki, atakuwa kwako.
Tunapeleka iko money, tunaweka milioni 3 mezani, 3 mezani. Odi 2, milioni 3 3, milioni 6 weka pale.
Naanza na hii hapa
ndio tunaondoka Dar es Salaam.
Sawa.
Muda wa kuondoka Dar es Salaam tukubaliane.
Ndio.
Itakuwa saa 6:30. Umefika hujafika?
Saa ngapi?
6:30 Usiku.
Ya mchana usiku.
Umefika hujafika pale?
Kwani ndugu yangu ukomi? Ngoja, ukomi.
Umeelewa mkataba ulivyo?
Saa ngapi?
Itaandikwa 6:30 usiku.
Juzi tulikubaliana saa ngapi?
Juzi.
Wewe ulikuja saa 10 baada ya saa 9.
Huu ni mkataba mpya. Achana hayo, huu ni mkataba mpya.
Usipofika nisepe. Usipofika nisepe.
Ondoka.
Uhakika?
Ondoka. Na lazima pale kuna mtu.
Tutumie masaa mangapi?
Unajua mwenyewe.
Kwa kufuata sheria lakini.
Fuata sheria.
Kwanza nikuulize swali.
Iringa nafikia wapi?
Ngoja. Ngoja, hamna cha Iringa.
Mimi sio wa Iringa.
Ngoja, pako pale pale center. Ngoja.
Center ni ipi?
Tulikubaliana, ngoja kwanza tulikubaliana. Tunapotoka Dar es Salaam tufuate sheria na kufuata kwetu sheria kila mtu arekodi.
Ndio.
Kwa nini hujarekodi barabarani ulipokuwa unafuata sheria? Mimi mpaka nimerekodi na maaskari barabarani na nimefuata sheria na vibao 50 nilikuwa narekodi. Wewe kwa nini hujarekodi mpaka unafika Dodoma kwa kushitukiza? Hujaposti kipilipu yote ya kutangaza. Sawa nini? Lazima unajua jamani, huyu hajanishinda, lakini mimi nipo kisheria zaidi kwa sababu mimi ni serikali inayojitegemea. Lazima niumuulize maswali. Alifuata sheria wapi na kwa nini hajarekodi barabarani? Mimi sitakumbuka nilirekodi. Na kila sehemu niliwaahidi Watanzania kwamba nitafuata sheria na kuna sehemu nilikuwa natembea spidi ngapi unajua? Nilikuwa natembea spidi 20. Na nilisema huyu haniachi. Spidi 20. Hii hapa. Spidi 20. Hii hapa. Unajua mwanangu naenda kwa ushahidi. Mambo kwa ushahidi. Kuna sehemu hapa nilikuwa natembea spidi 20. Mlifuta ile video?
Sasa naomba nenda subiri. Nenda kaandika ka Google, ChatGPT kokote. Kasome sheria ya barabarani kifungu namba 168 kinasemaje? Basi siongei sana.
Hapo Usinipeleke huko.
Kifungu namba 168. Sheria za barabarani.
Usinipeleke huko.
Utajua kwa nini sikurekodi. Mimi nafuata sheria. Kifungu namba 168.
Hakuna, tulikubaliana baba.
Kinasemaje?
Umevunja masharti.
Kuruhusiwi kuendesha chombo cha usafiri
Huku unatumia simu.
Sio wewe, mtu ambaye yuko pembeni yako. Hata mimi sikurekodi.
Walilala.
Nani alilala nini?
Walala.
Kwa nini utembee na watu wanaolala?
Sasa si wana usingizi.
Wa usingizi wanatoa wapi? Yaani wewe uko kwenye Wewe uko barabarani.
Unawakataza. Bwana, Kifungu namba 168 kinakataza mtu kutumia simu.
Kwa nini utembee na watu wamelala? Kwa nini utembee na watu wamelala? Huwezi kutumia simu. Alitakiwa kurekodi mtu wa pembeni yako.
Kwa hiyo mimi nitafuata sheria.
Kwa nini haja kurekodi? Kwa nini au umefuata sheria gani? Ungetuonyesha. Hakuna, huyu nishamshinda. Kwanza nimemshinda kwa fact. Kwanza nimemshinda kuto kufuata masharti yetu ya kurekodi barabarani. Tulikubaliana kwamba lazima upige picha na maskari barabarani. Mimi sijapiga picha, nimerekodi kabisa na nimesimama, bado hujanikuta. Haya, hapo Gairo nimesimama, nimenunua miwa kwa vijana, hajafika.
Hii ni ligi ya Italia jamani. Hii ni ligi ya Italia.
Hapo mnasema mshindi.
Rasmi bato ya Iringa inakuwepo.
Hiyo tutangaze bato ya Iringa.
Sawa.
Chagua siku.
Ngoja. Ngoja kwanza, kwa sababu gani unajua?
Au baada ya kurudi Dar mtatengeneza tarehe, mtaipost.
Tunatengeneza tarehe kwa sababu gani? Hiyo safari itakuwa ni timu mabenzi, timu Crown watabaki nyuma, yani nyuma.
Sikiliza sasa. Sikiliza.
Tutaenda na matimu benzi, itakuwa na benzi kama 100 hivi.
Sikiliza.
Zitakazokuwa tunanisindikiza.
Mimi hapa natangaza tarehe, kama utakimbia kimbia wewe.
Tulia.
Tarehe 14 usiku kuamkia 15 asubuhi.
Siku ya Valentine?
Kwa baada ya Valentine.
Baba, kwa kafara.
Baada ya Valentine.
Mwezi ujao.
Yani no, sio mwezi ujao.
Hiyo siku ya Valentine.
Usiani tarehe 15.
Ah we. Sasa hiyo siku we una We una wife.
Jumapili. Kumbe unaona anaendekeza mapenzi.
Haiwezekani bwana, hiyo siku si ya kutoa watu au ti?
Anaendekeza mapenzi huyu.
Ah ah.
Unashinda mnaendekeza mapenzi.
Ah ah we. Hebu niache bwana wewe.
Yaani Jumapili ya tarehe 15.
Hiyo siku na wewe ukumbatii baba.
Anaendekeza mapenzi.
Hakuna cha mapenzi.
Mapenzi ndio
Mbona bato itakuwepo haitakuwepo?
Bato hilo itakuwepo, lakini siku nitakuwa nimevunjika vunjika kiuno kabisa.
Kwa huwezi kwenda.
Anta huwezi kunishinda baba, mimi hata kama nikikeshea.
Ila tarehe 14 haiwezi.
Ah, sio tarehe 14, tarehe 15.
15 maana saa 6 ishavuka.
Huyo mjanja sana, anajua kabisa hiyo siku lazima ulale na mpendaye.
Kwa hiyo Jamani, mwanasheria andika hapo chini, mimi napeleka hela kwa mwanasheria.
Alafu kesho yake anataka tuamkie. Hiyo siku huyu jamaa hafai.
Pale.
Huyu jamaa hafai kabisa. Kwani umechagua hiyo siku bwana?
Wewe tu.
Nina ahadi.
Ndio haraka.
Nina ahadi hiyo siku bwana.
Kwa hiyo unaendekeza mapenzi.
Ah, sio mapenzi, upendo.